Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana, naona tabasamu la kutosha.
Lazima mje, tumeshinda. Tukifungwa matucheka. Wakati wetu wa kushine huu.
Kina nani wanawacheka?
Mungu amtupe mja wake. Leo katununu kwa na Simba. Lazima tutambe. Niambie.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu. Hizi neema zake. Tunamshukuru kwa neema zake za leo. Kaifanya leo siku ya Jumanne kuwa best day. Imeitwa ni Tuesday half day na kweli imemaanisha kile ambacho tumekipelekea. Kwa hiyo leo umeona ambavyo tumekuwa bora kwenye maeneo mengi. Build up phase, kwenye eneo la kushambulia, kwenye eneo la kudefense, quick reaction wakati timu ikiwa haina mpira. Wow, was very fantastic. Master yule tunaye bwana.
Master nani sasa?
Benchika. Usiseme sana, majirani watamuiba.
Kwa nini unasema hivyo?
Yule hatari baba. Ah, hafai.
Kwa nini unasema hivyo?
Hafai. Amenipigia simu rais wa FIFA hapa. Rais wa FIFA amenipigia simu baada ya mpira kuisha. Akaniambia Mohamed.
Doctor, hapo ni aje?
Rais wa FIFA amenipigia simu akaniambia Mohamed, I told you huyo mwalimu ni hatari, mtanishukuru mimi. Yaani ameniambia bwana, nilikwambia huyo mwalimu ni hatari. Kanipigia simu. Nilikuwa kwenye meza na kula chakula na mke wangu. Sikumaliza kula chakula, nilikuwa naangalia mpira. Simba anacheza mpira gani huu? Sio nzuri. Nikasema kumbe sikukosea, yale mashindano ya African Football kuanza Tanzania.
Kwa nini kimebadilika Simba?
Kasi ya mchezo, determination, chance creation, kuconcede magoli, lakini pia tunasema ni internal motivation ya kila mchezaji mmoja mmoja, kujituma na kujitambua. Ukiangalia Simba michezo 7 iliyopita ni tofauti na michezo hii mitatu ya Jwaneng Galaxy, Wydad away na hii hapa. Baada ya Benchika kutua kwenye benchi la ufundi, kuna tofauti psychological ya wachezaji, unaona kabisa imebadilika. Wachezaji sasa sio wazito, fitness level yao imebadilika, imekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa hizi watu wanataka mali. Yaani yule pale Stefano Marunde sasa hizi ukimpa mechi nyingine hapa anacheza na Jwaneng na tunapata ushindi mwingine. Hawa wachezaji hao sasa hivi watu warudi, Jwaneng aingia hapa, tupige, tunachukua ushindi.
Watu wana hamu na Wachezaji wana hamu.
Wana hamu. Wachezaji sasa wa Simba wote wanaweza kucheza maximum minimum dakika kuanzia dakika 4000. Yaani maana yake mechi 10 mfululizo bila kuchoka, bila kupumzika. Kwa sababu fitness level miili yao imetengenezwa, imeandaliwa vizuri na huyu fundi kabisa, mwalimu wa fitness level huyu Kamati, yule achana. Ukienda pale Bunju kuna watu huwa watapika pale. Akitapika anakaa pembeni hapo service, atibiwa, anarudi ndani. Hakuna kuambiwa nenda nyumbani. Hataki utani.
Bwana, leo ilikuwa ni dhidi ya Wydad, lakini tumeona Duchu ndani, Abdalla Hamisi ndani, Israel ikachukua zake winga.
Ndio maana nakwambia yule ni mwalimu kwa mara ya kwanza Simba toka kuanzishwa kwake mwaka 1936. Yaani Simba imeanzishwa mwaka 1900. Sijawahi kushuhudia Simba. Sijawahi kushuhudia Simba akichezesha mabeki 7.
Nini?
Hii kadi yangu hii ya wanachama. Kadi yangu ya wanachama Simba nilikuwa na Simba imeanzishwa mwaka 1930.
36.
Nilikuwa nahakikisha nisije kasahau. Sijawahi kuona Simba ikichezesha mabeki 7 na tukaondoka na clean sheet. Leo mwanaume ya nusu mmeongea sana waandishi wa habari nyinyi mmeongea mno. Oh, Simba kuna watu wamekaa pale sana hawapewi namba, si nini, hawapewi nafasi. Benchika sema okay, wow, Mohamed, nimesikia. Naenda kwa surprise leo.
Mohamed nani alikuwa anamwambia Shabalala?
Anaambia mimi, Benchika si rafiki yangu bana. Tunapiga story. Anaambia mimi Mohamed leo nakwenda kwa surprise. Naweka nafanya rotation kikosi kizima. Leo kaweka wote kina Israel, kina Israel Mwenda, kina Duchu leo wamekuwa namba 7 winga. Kutoka kwa namba 2 mpaka winga. Israel Mwenda, Shemarone, wakina Hamisi Abda wote kati ya ndani. Semeni tena sasa. Semeni tena. Mnataka kusema nyinyi? Ongeeni. Oh, afanye rotation. Okay, hao hapo. Kumbe Simba na vikosi vitatu. Kikosi cha tatu umekiona hicho?
Cha tatu tena?
Cha tatu kimepata clean sheet dhidi ya Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika kwa bora.
Cha pili ndio kile kina Kanuti na Saido ambao walikuwa nje.
Kile cha pili. Yeah. Kwa Simba hii ni Simba ya moto. Kikubwa tu wavumilivu. Tuwaunge mkono benchi la ufundi, maana yake tumuunge mkono Benchika. Benchika kiasi kanaambia Mohamed, waambie mashabiki wa Simba waniunge mkono, watafurahi.
Bwana, kuna wachezaji ambao mwanzoni walikuwa kama hawaeleweki hivi, lakini leo tumeona ubora wao. Willy Onana pamoja na Ayoub Lakred. Unawazungumziaje?
Ayoub Lakred haeleweki, na nakwambia haeleweki. Mchezaji ametoka kucheza Farabati kaipa ubingwa.
Tulisikia.
Mchezaji aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kombe la dunia mwaka uliopita pale Qatar Doha. Mchezaji ambaye timu yake taifa imefikia hatua ya nusu finali ya kabingwa ya kombe la dunia, unasema alikuwa haeleweki.
Lakini tunakumbuka kilicho kinaongelewa baada ya bao tatu za Power
Ni mchezaji mwenye thamani zaidi, thamani yake ni dola milioni 1.3 kama hujui.
Dola?
Dola milioni 1.3 thamani yake. Mchezaji ambaye ana kimo kirefu kuliko magolikipa wote Afrika, 6.9 futi, fuatilia. Yaani yale magoli yeye Haruki anafaa tu hivi. Ndio maana zile save sita amesave zilikuwa zinaingia zile. Kwa uwepo wake ni mkono pap anatoa, mguu pap Anapangusa.
Anazipangusa.
Yule leo alikuwa rate ya 10 kwa 10.
Umepigaje hapo?
Sasa hivi bana mechi imesha. Bosi wa Simba amepokea email nyingi sana pale. Email karibia 30 kutoka Arabuni.
Watu wanamtaka ni
Wanamtaka Ayoub Lakred. Bosi kaambia tuacheni kwanza. Tuna shughuli naye huyo.
MVP Onana.
MVP amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji bora na always wasema form is temporary.
Kamba mbili sasa hivi.
Permanent ni class, class is permanent. Unajua mchezaji mkubwa daraja kama lile ambaye ametoka kuwa mchezaji bora kule Rwanda akiwa na goli 16 na assist 12 na ndio kwa top scorer wa msimu. Unaona vizuri? Haiwezi akawa tu automatic mchezaji haeleweki. Benchika amerejea, amekuja Simba, akaona Willy Essomba Onana kuna kitu anacho kwenye miguu yake. Nikimtengeneza huyu mchezaji kuna kitu atakitoa kwenye uwanja wa ushindani. Unaona mechi ya kwanza akamwamini Jwaneng Galaxy. Watu ho Chama kaanzia nje. Kaanza na Onana, akamwambia yule ni mwalimu, mumwacheni kazi yake afanye. Na kweli katoa mechi ya kwanza akasema okay. Mechi ya pili na Wydad away kamtia Onana, Chama kaanzia nje. Watu wakashangaa mechi ya tatu ndio hii kaaprovia. Na mechi ilivyoanza kwenye formation ya mwalimu Benchika ya 4-2-3-1, 4-2-3-1. Yeye alikuwa anacheza pesa ya kushoto kama winga muongo wa eneo la kushoto, unaelewa Onana. Alikuwa anataka kufanya utoto mara ya kwanza, Benchika akamwambia njoo njoo njoo. Sijakutuma hivyo. Kuna vitu nilikwambia jana uvifanye leo. Ukivifanya vile vitu leo ndio maana za mechi. Nenda. Ameenda kurudi, akarudi akafanya excellent. Vile ndivyo ambavyo mwalimu anamtengeneza mchezaji mkubwa. Na leo Willy Essomba Somba Kylian Mbappe Onana amewapruvia watu kama yeye ni mchezaji wa daraja kubwa.
Nani? Willy nani?
Willy Essomba Somba Somba Kylian Mbappe Onana huyo hapo.
Nani?
Leo umemuona ambavyo pesi ya kushoto, dribbling with speed with anticipation kuna inner half space, anaingiza mpira katikati ya wanaume 19, anashoot golini.
19 wametokea wapi?
Wanaume 9 walikuwa wamekaa pale na make katikati ya msitu, wanaume anafunga.
Bado kascore.
Kasco, what a goal. Huyo ndio Onana. Magoli kama yale mara mwisho kashuhudia mwaka 2005. 2005, yani miaka kabla ya 10 na kitu iliyopita huko.
Kipindi cha Mourinho hicho sasa ndo alipo.
Miaka hiyo. Nzuri. Magoli kama yale kuna mafuadi wengi hapa Tanzania wafungi.
Bwana
Unasikia huko Dennis Wise kwa afunga. Juma kweli kweli.
Bwana saizi ukiangalia Simba kuna Ali Salim alicheza dabi mbili clean sheet, kacheza mechi na Wydad akapata clean sheet hapa, kacheza na Al Ahly hajacheza. Kuko kimya. Aishi Manula Tanzania 1 hajacheza, kuko kimya. Sadio Kanouté na Saido pia wamekosekana kama akijatokea kitu. Inawezekana wachezaji wa Simba saizi watakuwa wanaumiza vichwa sana.
Yes, ndio kitu ambacho tunataka kwamba kila namba igombaniwe na mchezaji. Yaani mchezaji asiote mbavu, asijione kiburi kwamba mimi ndio namba piga ua igaragazi. Ndio maana bado tunaenda dirisha dogo limefunguliwa tarehe 15 juzi. Bado tunawaambia uongozi wa Simba tuletee vyuma vije viwa challenge Mohamed Hussein, vimchallenge Shomari Kapombe, tupate na defensive typical midfielder kiungo wa chini mzuiaji ndani ya kosa Simba. Lakini tupate pia na mshambuliaji mzuri ambaye anaweza akacompete na Baleke na waliopo kwenye kosi, ili kila mmoja akipata nafasi iwe ni nafasi ya kufa na kupona, kwamba akiipoteza haipati tena. Kama leo ambavyo unaona sasa hivi kuna kina Tanzania, kuna goalkeeper Tanzania bora kama Aishi Manula, lakini sasa anasubiria. Ndio tulikuwa tukitaka hicho. Yaani isije kwamba paka Aishi Manula aumie ndio mfano aingie, au paka Chama aumie ndio mfano aingie, au paka Shomari aingie. Ziwepo quality kubwa kwamba kikitoka chuma kinaingia chuma, kikitoka hiki kinakupa hiki matokeo. Unaelewa vizuri?
Leo ilikuwa burudani moja, kesho burudani inaendelea hapa kwa Mkapa.
Kesho kuna burudani bana. Kaka, kesho kuna kikao cha vikoba. Unaelewa vizuri? Kuna kikao cha vikoba. Alafu kwa taarifa yako, rais wa FIFA na rais wa CAF ndio mechi pekee hiyo amesema ndio mechi bora mwezi huu kuelekea mwaka mpya 2024.
Kwamba kesho watakuwa wanaendelea na shughuli zao nyingine.
Hakuna mechi kubwa bora kama mechi hii ya leo ya Simba na Wydad, timu namba 2 barani Afrika kwa bora, timu namba 8 barani Afrika kwa bora, ambao pia rais wa CAF na FIFA wameahirisha safari zao za kuelekea Saudia, walikuwa mwaliko Saudia, leo wamekaa majumbani kwao na wake zao, wanakula kashata pale na popcorn, wanaangalia game hapo.
Kwa kesho wataendelea na shughuli zao nyingine.
Kesho nasafiri, si timu ya mpira imeshamaliza kucheza na kutoa burudani.
Dokta, wakumbushe waandishi wa habari kwamba kauli ya mwenyekiti wa bodi Try Again amesema alikuwa anaangalia mechi ya Wydad na Mamelodi, akatokea kiongozi wa FIFA akambonyeza akamwambia Simba inacheza vizuri timu yako kuliko Wydad na Mamelodi. Leo imekuja kudhihirishwa hapa.
Na ndio kweli, na watu walibeza. Yaani watu unajua Mtu akisema sisi wa Tanzania hatupendi kuambiwa ukweli.
Watu walibeza hiyo kauli.
Mimi si mweusi hapa. Akitokea hapa ndugu yangu hapa MC Kisoda akaniambia Dr.
Nakwambia time is
mweusi bwana. Ah, unahitaji mweusi bwana. Nakati mimi kweli mweusi.
ndio kweli.
Kwani mimi mweupe? Hatupendi ukweli. Rais wa kipindi iko pale ilikuwa Loftus Mamelodi pamoja na Wydad wacheza finali ya African Football League. Mwenyekiti wa heshima, mwenyekiti wetu wa bodi Salim Abdalla Tagena alikuwa pale high table miongoni mwa waalikwa, wageni maalum wa waalikwa walikuitwa pale. Kuna wengine hawakualikwa, walijipendekeza wenyewe wakaenda. Unaona vizuri? Na wakupata nafasi ya kukaa VIP, walikaa mzunguko na wapiga ngoma.
Hawajakaa, walikaa mzunguko. Kama leo Wydad, unajua leo Wydad walikuja pale nikawazuia, nikamwambia nyinyi tiketi zenu ziko wapi? Kumbe wale wanaingiaga matapeli tapeli wale. Wamekaja tiketi zao shilingi 3000, nikamwambia mnacheza chini kule. Kwa wakazunguka kule mzunguko.
Mzunguko.
Ndio maana unaona pale VIP hatujapata shida ya makelele wala kuwashua moto.
Bwana, kesho kuna watu hapo ukivaa jezi tu unaingia.
Ah, kesho kuna nini kwa kesho? Wewe unajua kuna nini kesho?
Kesho kuna send off. Bi harusi anaagwa.
Kesho kuna kikundi cha mimi kesho kuna kwanza mimi kesho naenda Mwanza na flight ya naondoka na ndege ya asubuhi ya Tanzania.
Anaagwa mashindano.
Kesho naelekea Mwanza, narudi Ijumaa kwa sababu Jumamosi
Umejiuliza kesho kuna nini? Si mwakilishi mwingine wa nchi kwenye kimataifa anacheza?
Kesho kuna send off, maana ya send off.
kuna mwakilishi zaidi ya Simba wewe. Hakuna mwakilishi zaidi ya Simba.
Yupo.
Doctor,
Rote bado wakute wafungwe tu.
Si yule kwenye kundi lake yupo.
Nani?
iko hivi. Siku zote send off kazi yake ni kumuaga bi harusi.
Kesho.
Kesho ni bi harusi anaagwa kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Na ni Jumatano.
Ambao ni Jumatano send off. Mimi kama MC Kisoda.
Huyu ni MC.
Sawa? Nafahamu siku za katika wiki. Jumatatu, Jumanne, sawa, hizo siku watu wanakula bata kama kawaida, wanaenda kazini wanakula bata. Lakini Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa ni send off. Jumamosi ni harusi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya leo sisi umefanya shughuli ya wanaume, kesho kuna shughuli ya wavulana. Wavulana kazi yao ni hii, kuongea sana. Kwanza kuwawekea watu mazingira kwamba asio kuja na jezi ya Yanga haingii ndani. Leo umeliona hilo hapa kwetu. Hatujai kuwa na ubaguzi wa design.
Umenunua tiketi.
Hatujai kuwa na ubaguzi wa design hiyo.
Alafu sisi sio sandaka lao wenyewe wamepewa bure, alafu bure wenyewe na masharti yao ni magumu, mengine hajatangaza.
Lakini pia wanalipiwa.
Ala ala kwa wao wanapewa tiketi za bure. Kuna masharti magumu pale na mengine hajasemwa. Hayo ambayo hajasemwa hayo tusilaumiane.
Umesikia wapi? Wewe
Hayo ambayo hajasema, ngoja niseme mimi.
Mimi nakwambia
wadokeze.
Mimi nasema.
masharti magumu.
Papa ameshatangaza, amesema ruksa.
Tukiachana nayo. Wewe masharti gani umeyasikia?
Ndio maana yake.
Au masharti magumu.
Asema
Masharti magumu. Kwa sababu hii ni media. Nitakwambia off mic, ila ni masharti magumu kaka, ukiambia utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lakini si unaombea ili kwa faida ya nchi.
Mimi naomba nani?
Hapana,
Mimi namwombea Yanga kesho. Yanga kesho, utopoax kesho, utoporo Ngogwe, Nzi wa kijani, afungwe hata goli 5 kesho hapa ili kiburi kiishe na Simba tuambie sisi ndio role model wa mpira wa miguu hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA.
maneno yaishe.
Mimi ndio Dr.
Shukrani sana Dr.
Wanga.
Mohamed Hamisi.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.